Na jina la Jokate Mwegelo linapotajwa wengi watamtambua, hasa kwa kuwa yeye amekuwa kiongozi kijana kama mkuu wa wilaya ya Kisarawe hadi Jumamosi alipoteuliwa mkuu wa wilaya ya Temeke, wadhifa ambao ameanza kuutumikia rasmi kuanzia wiki hii. Lakini Jokate ni nani na mbona anavutia hisia tofauti tofauti katika uongozi wake? Mwanahabari wetu Ann Ngugi amefika afisini kwake wilayani Temeke jijini Dar es Salaam na anazungumza naye kwenye makala ya wiki hii ya Waridi wa BBC.
Moyo wangu kama kijana unapenda kuacha alama kwenye eneo ambalo nimekabidhiwa, lakini hususan kwenye nchi yangu ya Tanzania, kwa sababu naamini huko nyuma vijana wengi ambao walileta ukombozi wa Tanganyika, waliunda Tanzania, walileta mapinduzi ya kiuchumi, ya kijamii, walikuwa ni vijana. Sasa mimi najiangalia kama kijana Kitanzania wa leo, nina mchango gani chanya kwa ajili ya kuipeleka nchi yangu mbele zaidi. Kwa hiyo mimi niliona ile kama nafasi ya mimi sasa kuitumikia nchi yangu. Niliangalia ile wito, ule wito ambao niliitiwa na mamlaka za uteuzi, wito ambao nimeitiwa na Mwenyezi Mungu, wito ambao nimeitiwa na karama na kaliba ambao Mwenyezi Mungu ameweka kwenye moyo wangu kwamba niitendee haki.
Pengine unapoanza kazi hapa Temeke, utakuwa na kumbukumbu gani kuhusiana na Kisarawe?
Kumbukumbu yangu nzuri kabisa ilikuwa siku, kawaida tuna utaratibu, Mheshimiwa Rais kila siku anasisitiza kusikiliza kero za wananchi, kuzitatua na kadhalika. Sasa kuna siku nimekaa ofisini siku ya kusikiliza wananchi, kuongea nao, kubadilishana nao mawazo. Walikuja vijana kama wanne watano, akaingia pale. Sasa nikamwambia karibuni, hey, naomba niwasikilize. Ah, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, usijali. Sisi kwa hatuna kero kabisa, tumekuja kukupongeza na tumekutungia wimbo. Ala, okay. Kwa sababu gani? Sisi hatukudanganyi. Ulivyofika hapa tukasema, ah, Mheshimiwa Rais katuletea msanii tena hapa, itakuwaje? Lakini Mheshimiwa mkuu wa wilaya umetuonesha kitu cha tofauti na tumeona kwamba kumbe kweli uongozi unauweza, na sisi tumekutungia wimbo na tunasema kwamba vijana Kisarawe tuko bega na bega na wewe katika kuleta maendeleo mbalimbali katika wilaya ya Kisarawe. Sasa pale alipokuja sasa, hey, ilinigusa. Ni matokeo ya ushirikiano, ni matokeo wao kuamini kwamba kiongozi wao kila anachokisema ndicho hicho ambacho anakiamini, ndicho hicho ambacho anakitenda.
Watu wanasema kwamba wanawake wale ambao ni warembo sana huenda wanatumia ule urembo wao katika kufanikisha mambo. Utajibuje watu kama hao?
Huwezi kuzuia watu kuwa na dhana mbalimbali. Dhana iliyokuwepo kwamba warembo ni wahuni, hawapendi shule, hawapendi maendeleo, hawana mchango chanya kwenye jamii yao. Hizo ni dhana, lakini sasa hivi hizo dhana yani hazishiki kabisa, na yani zimeachiwa hivi zinatapakaa. Kwa maana hizo dhana sio kweli, kwa sababu kitu ambacho kiko ndani ya mtu ndio kitu ambacho kina matter the most. Uwe mrembo usiwe mrembo, kitu ambacho kiko ndani yako, calling ambayo Mwenyezi Mungu amekupa, hivyo vitu vingine ni mbwembwe tu.